Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khatimul anbiya wa sayyidil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Nyota ya Kesho. Mimi naitwa Mu'min Khalfan Juma Khalfan Salim, na insha Allah tutawakaribisha mashehe wetu kwa insha Allah kila mtu atasema jina lake. Karibu, karibu shekhe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Ayman Said Nasir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Ayhan Said Nasir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Khalfan Juma.
Naam. Al-yawm sanatakallam an mawdu' adhim jiddan jiddan. Leo insha Allah wapenzi watazamaji, tutaongelea kuhusu kitu muhimu tena sana, kuhusu shahri Muharram na shahri Muharram fi siyami, mwezi wa Muharram na funga vile vile. Anasema fa inna shahrullahi almuharram shahrun adhimun mubarak, hakika mwezi wa Allah wa Muharram ni mwezi utukufu na ina baraka ndani yake. Wa huwa awwalu shuhuri sanati alhijriya, na hiyo ni ya mwanzo, shahri Muharram ni ya mwanzo katika sanati alhijriya. Wa ahadu al-ashhar al-hurum. Qala Allahu fiha inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Wa an Abi Bakr radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Bakr radhiyallahu anhu, an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala as-sanatu 12 shahran, mwaka ina miezi 12, minha arba'atun hurum, ndani yake ya mwezi 12 ina miezi minne mitukufu, thalathatu mutawaliyat, tatu ziko pamoja, Dhulqaida na Dhulhijja na wal Muharram, na nne ni Rajab, na Rajab vile vile ni baina ya Jamadi na Shaaban. Wa qawluhu ta'ala, anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, na wala msidhulumu nafsi zenu. Ay, maana yake fi hadhihi al-ashhur al-hurum, katika hii mwezi wetu wa hurum, liannaha akada wa ablagha fil ithmi min ghairiha, imeakidisha hakika tujiepushe na madhambi na vitendo vibaya. Bimaana, maana yake inna dhulma fi ashhur al-hurum, hakika dhulma katika mwezi huu wa shahri Muharram a'dhamu khati'a, ni kosa kubwa. Ala kulli hal, kwa kila hali. Fi hadhihi al-ashhur al-hurum, katika huu mwezi wetu wa Muharram, la yumkinu la, yani maana hatutakiwi kukosea. Fi hadhihi al-ashhur al-hurum, katika huu mwezi wetu wa Muharram tumepata kufunga Ashura kwa itakuwa kesho insha Allah.
Kufanya madhambi.
Ashura anasema yu'tabaru al-yawm al-ashir min shahri Muharram, inatabirishwa siku ya 10 katika min shahri Muharram, huwa yaumu Ashura, ni siku ya Ashura inda almuslimin, kwa Islamu. Wa huwa min al-ayyam almustahabbatu siyamuha, na hiyo siku ni siku nzuri ya kufunga. Inda akthari ahli alilmi, na watu wa ilmu wanasema waqad warada fi dhalika alkathiru min alahadith, yani watu wa ilmu wanasema wana mahadithi nyingi allati tadhkuru fadla yaumi Ashura wa ajri siyami, lokwa inakumbuka kwamba siku ya Ashura na funga yake.
Wasanadhkuru fi hadha almaqali sababa siyami almuslimina liyawmi Ashura. Na inshallah wapenzi watazamaji, tutakumbuka sababu ya kufunga Waislamu siku ya yaumi Ashura. Wa fadhlu dhalika inda Allah subhanahu wa ta'ala, na fadhila hizo zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam, Sheikh wetu Muhammad, umetuandalia nini leo?
Leo nimekuandalieni sababu siyamu Ashura, sababu ya kufunga Ashura.
Naam. Naam.
Laqad kana sababu raisi, ilikuwa ni sababu ya muhimu. Waraa tashria siyami yauma al-Ashura, na ameona sheria ya kufunga siku ya Ashura.
Naam.
Huwa anna Allah subhanahu wa ta'ala qad najja fihi sayyidina Musa alayhi salam, yani mtume wetu Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa ni siku ya Ashura amaokoa Sayyidina Musa alayhi salam wa qaumahu ibn Israil,
Alayhi salam. Naam. Banu Israil.
Bani
Bani Israil, na qaumu wake Bani Israil, min batshi Firauna wa malai, na batshi ya Firaun na jeshi wake. Faqala rawa al-Bukhari wa Muslim, na ametoa Bukhari wa Muslim. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qaddama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, ametangulia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Meenda
wasallam al-Madina, ameenda Muhammad sallallahu alayhi wasallam Madina.
Naam.
Faraa al-yahuda tasum, ameona Yahuda wanafunga yaum al-Ashura, siku ya Ashura.
Naam. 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 Naam.
Faqal, amesema ma hadha, hii nini? Qalu, wamesema hadha yaumu salih, hii ni siku nzuri. Hadha yaumu najja Allahu bani Israil min aduwihim, hii ni siku Allah amewaokoa Bani Israil kwa baya wao. Fasamu Musa inda Muslim, na amefunga Musa inda Muslim.
Naam.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema
sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wasallam.
mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
sallallahu sallallahu,
Sallallahu alayhi wasallam.
fa ana ahaqu bi Musa, mimi
mimi na haki juu ya Musa.
na haki juu ya Musa minkum, fasumu wa amara bisiyam, yani fungeni, na ameamrisha kufunga. Naam, Sheikh wetu Mu'min
Naam. Kama amevyosema Sheikh wetu Muhammad kwamba ameongelea kuhusu sababu siyami yaumi Ashura. Anasema hiyo siku qad najja fihi Sayyiduna Musa alayhi salam, hiyo siku Allah amemnusuru mtume wetu Musa alayhi salam. Naam, Sheikh wetu Ayhan, umetuandalia nini?
Hukmu siyam Ashura. An Salama bin Akwa radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Salama bin Akwa radhiyallahu anha amesema, amara nabii sallallahu alayhi wasallam
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
rijalan man aslama an adhana fi nnas wa man kana falyasum baqihi yawman wa man lam yakun akl falyasum al-yawm yawm al-ashura. Ameamirisha Mtume sallallahu alayhi wasallam watu ambao wamesilimu, yani ameamirisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wale watu ambao wamesilimu wawatangazie watu, na wale watu ambao wameshaanza kula wafunge muda ambao umewabakia, na watu ambao hawajaanza kula wafunge, kwa sababu hapo ni siku ya Ashura.
Naam.
Rawahu al-Bukhari. Waqad rawada fi kathiri min ahadith fi amri siyam faman shaa sama wa man shaa taraka siyam. Yani imekuja kuna hadithi nyingi ambayo anataka kufunga afunge na ambao hataki kufunga aache.
Naam. Naam.
Kana fi bidayati lislam, ilikuwa mwanzo wa Islam. Ashura amrun wajib amara bihi Rasul sallallahu alayhi wasallam hatta annahu qad amara man tanawala at-ta'am an yamsik wa yasum. Ilikuwa mwanzo wa Uislamu na nilikufunga Ashura ni kitu wajib sana. Yani hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliamirisha Yule mtu ambaye anaanza, yani ameshakula, kama amekula baada ya swala ya dhuhuri, lakini akisikia hivyo anatakiwa kufunga kuanzia hapo mpaka naniliu, yani mpaka magharib.
Naam. Naam.
Wadhalika kama warada fi hadithi Salama bin Akwa as-sabiqa wan nabii, kama ilivyokuja kuna hadithi ya Salama bin Akwa ambayo imepita, wa nabii sallallahu alayhi wasallam, na nabii sallallahu alayhi wasallam soma wa amara almuslimina bisiyam, amefunga na akaamrisha Waislamu wafunge.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Asante sana Sheikh wetu Ayhan. Kama Sheikh wetu Ayhan ametupa leo kasema kuhusu hukumu siyami Ashura, na katika notes zake leo amesema amara nabiyu almuslimina bisiyami yaumi Ashura, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha Waislamu tufunge siku ya Ashura. Naam, Sheikh wetu Ayman, umetuandalia nini leo?
Leo nimewaandalieni kuhusu fadhila za kufunga siku ya Ashura.
Naam.
An Abi Qatada radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Qatada radhiyallahu anhu, an Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema saumu Ashura, funga ya Ashura, yukaffiru sana almadhiya, inasamehe, unasamehewa madhambi yako ya mwaka uliopita. Wa saumu Arafa, na funga ya Arafa unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja.
Naam. Naam. Naam.
Yani hadithi inaelezea ukifunga siku ya Ashura unasamehewa na mwaka mzima uliopita, na ukifunga siku ya Arafa unasamehewa mwaka uliopita na mwaka ambao unakuja.
Naam. Naam. Naam.
Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na kwa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, amesema ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sijamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yataharra siyamu yawma fadli, anajitahidi kufunga siku anataka fadhila zake, ala ghairihi illa hadha al-yawm, ala ghairihi, ila hii siku yaumu Ashura, siku ya Ashura, wa hadha ash-shahr, na huu mwezi, yani shahru Muharram, inamaanisha ni shahru Muharram.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa yaumu Ashura, na siku ya Ashura, huwa al-yawmu al-ashir min shahri llahi al-Muharram, ni mwezi wa 10 min shahri llahi al-Muharram, kuna mwezi ya Allah al-Muharram, ala sahih. Wa hadha huwa ma dhahaba ilayhi jamhuru al-ulama, na hii hapa ndo ilienda wengi jamhur, na ni wengi wa ulama. Wa huwa laysa al-yawmu at-tasi' kama yaqulu al-ba'd minhum, na hii hapa sio siku ya 9 kama wanasema wengine.
Naam.
Wadhalika anna kalimatu Ashura, na pia neno la Ashura jaat bimaana al-yawm al-ashir, imekuja kwa maana siku ya 10. Wa hadha huwa muqtada al-ishtiqaq, na hii hapa ndo chanzo.
Naam.
Wa anna al-yawm at-tasi', na siku ya 9 yusamma Tasua, inaitwa ni siku ya Tasua. Wa amma jazau siyam, na ama malipo ya kufunga yaumu Ashura, siku ya Ashura, fa innahu yukaffiru dhunuba al-aam al-madhi, inasamehe madhambi ya mwaka uliopita.
Naam.
Wadhalika lamma jaa fi sahihi Muslim, na kama ilivyokuja kuna sahihi Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam suila an sawmi yawmi Ashura, ameulizwa fadhila za kufunga siku ya Ashura, akasema faqal yukaffaru sana almadhiya, unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita.
Sallallahu alaihi wasallam. Iliyopita pita.
Naam, Sheikh Mu'min.
Kama alivyosema Sheikh wetu Ayman kwamba amesema kwanza kwamba fadhila za siyamu ya Ashura, na pointi yake moja ni kwamba jazau siyamu yaumi Ashura, yani mtu jazaa yake akifunga siku ya Ashura anapata ajira nyingi tena sana. Naam, kwa hiyo inshallah sasa hivi turudi kwa Sheikh wetu Muhammad, karibu.
Sababu siyamu Ashura, sababu ya kufunga Ashura.
Naam.
Wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema, kana yaumu Ashura yauma tasumu Quraish fil jahiliya, ilikuwa ni siku ya Ashura, yauma tasumu Quraish fil jahiliya, yani Quraish ilikuwa wanafunga jahiliya.
Naam. Naam. Naam.
Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
yasumuhu falamma qaddama almadina, alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anafunga mpaka ametangulia Madina, mpaka ameenda Madina,
Naam. Naam.
mpaka ameenda Madina. Samahu wa amara an-nasa bisiyami, amefunga na ameamrisha watu wafunge.
Naam. Naam.
Falamma faradha Ramadhan, na ilivyofaridhisha Ramadhan, qala, amesema, man shaa sama wa man shaa taraka, anayotaka afunge, alikuwa hataki ndo asifunge.
Naam.
Basi.
Naam, Sheikh wetu Muhammad, kama alivyosema Sheikh wetu Muhammad ni kwamba amara an-nabiyyu al-muslimina bisiyami yawm Ashura, kama alivyotoa Sheikh wetu Ayhan, narejea tena kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamirisha kufunga siku ya yaum Ashura. Naam, Sheikh wetu Ayhan.
Wala yaudu siyam yaum Ashura mushabaha li ahli alkitab, si yani haitakiwi sisi hapa tufanane na wale ahli alkitab, yani ndo Mayahudi, lianana muslimin, sisi ni Waislamu. Wa huwa lana fi shar'in sahih, na hiyo hapa kwetu kuna shar'un sahih. Wa hum qad akhadhu bihi wa hum kuffar, wao wamechukua kwetu na wao yani na wao wakafiri.
Wako wakafiri. Naam.
Fa innahu la yanfa'uhum shay, na hiyo hapo haiwafidishi kitu.
Naam.
Yani ilikuwa kuna hadithi imesema la ins anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la in salamat ila qabil la asumanna tasa, yani ala Ashura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mtu alisema, lakini sisi hapa tunafanana na Mayahudi. Mayahudi na wao wanafunga Ashura na sisi tunafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah akinibakisha tutafunga na nitafunga siku ya 9 na ya Ashura. Na haijaja mwaka ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekufa.
Naam. Katika loko amesema Sheikh wetu Ayhan kwamba anasema kanu qauma Khaybar yasumu yawm Ashura, ilikuwa qauma Khaybar yasumu yawm Ashura, ilikuwa wanafunga siku ya Ashura. Kama alivyosema Sheikh wetu Ayhan, tumefanana kama Wayahudi kufunga, lakini sisi Waislamu tumeamrishwa kwamba tufunge yaum tasi na yaum al-ashir, au kama hujaweza kufunga yaum tasi unaweza ukafunga yaum al-ashir na Jumanne. Naam, Sheikh wetu Ayman, umetuandalia nini?
Sasa hivi tunaingia kuhusu hadithi an Ashura.
Naam.
Hadithi kuna Ashura. Waradat alkathiru min alahadith wal aqwal allati tadhkuru fadla siyami Ashura.
Naam.
Imekuja nyingi katika hadithi na maneno ambayo inasema, inazungumzia kuhusu fadhila za kufunga siku ya Ashura.
Naam.
Wa hiya ala nahwa al-ati. Hii hadithi inaelezea fadhila za kuifunga siku ya Ashura. An Abdullah bin Abi Zaid annahu sami'a Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Abi Zaid amemsikia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma.
Naam. Naam.
Wasuila an siyam yaum Ashura, ameulizwa kuna kufunga siku ya Ashura. Faqal, akasema ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sijajua kama Mtume sallallahu alayhi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayyam illa hadha al-yawm, yani sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga siku anataka fadhila za kufunga ila hii siku.
illa hadha al-yawm, ila siku, wala shahran illa hadha ash-shahr, na wala mwezi ila huu mwezi, yani Ramadhan, yani mwezi wa Ramadhan. Wa fi lafdhin ukhra ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sijamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
yataharra siyamu yawma fadli, yani anajitahidi kufunga hizo nani siyamu almafrudha ambazo zimefurudhiwa ala ghairi illa hadha al-yawm, ila siku yaumu Ashura, siku ya Ashura. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Na hii hadithi inaelezea an Abi Qatada radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Qatada radhiyallahu anhu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
qala, amesema siyamu yaumu Ashura, funga ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sana al-madhiya allati qablaha, yani natarajia kwa Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yangu ya mwaka uliopita. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamaanisha anafunga siku ya Ashura na anatarajia kwa Allah amsamehe madhambi yake ya mwaka uliopita.
Naam.
Naam, Sheikh Mu'min.
Kama alivyosema Sheikh wetu Ayman kwamba tuna vile vile tunatakiwa kujitahidi kufunga siku ya Ashura kama nilivyosema pale. Kama haujaweza kufunga siku ya tase, jaribu ufunge siku ya 10 na ya 11. Naam, Sheikh wetu Muhammad.
Sababu siyamu Ashura, sababu ya kufunga Ashura. An Maiyati ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Sufyan radhiyallahu anhu qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, amemsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema
Sallallahu alaihi wasallam.
inna hadha yawmu Ashura walam yaktub alaykum siyama, hii ni siku ya Ashura na Allah hajakuandikieni. Wa ana saim, na mimi mafunga. Faman shaa sam, anautaka afunga. Waman shaa falyaftur, na alikuwa hataki asifunga. Na hapa anasema wa min almustahabba yasumu almuslimin, na inapendeza kama muslimin wafunge yauma tasi, siku ya 9, maa al-yawm al-ashir, pamoja na siku ya ashir, min al-muharram wahid. Wadhalika lamma thabata fi al-hadith, na hiyo ilikuwa ilithabatiwa kuni hadith an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, amesema lamma sama Rasulullah yawm al-ashir, alipofunga Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawm al-ashir, wa amara bisiyami, na ameamrisha watu kufunga. Qalu, wamesema ya Rasulullah, ya Rasulullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
innahu yawmun ta'dhumuhu
Al-Yahud.
ta'dhumuhu al-yahud wan-nasara. Faqala, amesema idha kana amu al-muqbil insha Allah sumna yawm at-tasi', na insha Allah ikija yani yauma hiyo tasi, kama Allah atataka atafunga. Falam yati al-am al-muqbil hatta tawaffa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, haijakuja hiyo amu ilikuwa nataka kuja mpaka akakufa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, Sheikh wetu.
Naam, kama alivyosema Sheikh wetu Muhammad kwamba almuslim, yani asiyamu almuslim yawm at-tasi' ma'a al-yawm al-ashir, tunatakiwa kufunga siku ya 9 na siku ya 10 ili tusikuwe pamoja na Wayahudi. Naam, Sheikh wetu Ayman.
Ndio tunamalizia.
Naam.
Itakuwa vizuri Mu'min.
Kana ahla al-Khaybar yasumuna yawm al-Ashura wa yattakhidhunahu 'idan wa yalbasuna nisaahum fiha halihim wa sharatihim, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasumuhu antum, walikuwa ahlul Khaybar wanaifunga yaum Ashura na wanaifanya kama iwapo ni Eid na wanawavalisha wanawake wao mapambo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasumuhu antum, ifungeni nyie. Waqad qala ba'd alfuqaha annahum yakrahuna siyam Ashura wahdahu, wamesema baadhi ya fuqaha kama wao wanachukia kufunga Ashura peke yake.
Naam.
Waqala ba'dhum waqad ikhtara Sheikh al-Islam, na amechagua Sheikh wa Islamu Ibn Taymiyyah annahu la yakrahu siyam Ashura wahdahu, yeye yani annahu la yakrahu siyam, yeye hachukii kufunga Ashura peke yake.
Wanasema. Naam.
Wala shaka annahu yanbaghi an yasuma qablahu au yawman ba'dahu, na wala shaka, hamna shaka kufunga siku kabla yake au siku baada yake.
Naam. Naam. Kama alivyosema Sheikh wetu Ayman kwamba qala baadhi alfuqahai yakrahu siyama wahda, baadhi yani watu hawapendi kufunga ile moja kwa sababu hawataki kuwa pamoja na watu wa Yahudi. Kwa nataka kufunga ya tasi na al-ashir, hivyo ndo tutakuwa hatuko pamoja na Wayahudi na Mayahudi. Naam, Sheikh Ayman.
Tunarudi tena kuna ahadith siyamu yawm Ashura. Qala an-Nawawi, amesema an-Nawawi, yukaffiru dhunubu as-saghair wa taqdirahu yaghfir dhunubahu kullaha illa al-kabair. Yani ukifunga siku ya Ashura unasamehewa madhambi yako madogo yote na natija yake isamehewe madhambi makubwa. Thumma qala, kisha akasema saumu yaumu Arafa kafaratun sanataini wa sana, funga ya siku ya Arafa unasamehewa madhambi ya miaka miwili na siku. Wa yaumu Ashura, na siku ya Ashura kafaratun sana, na siku ya Ashura unasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Wa idha wafaqa ta'minahu ta'min almalaika, na dua yako wakikubalia malaika, ghafara lahu ma taqaddama min dhanbi, unasamehewa madhambi yako ambayo yanakuja. Kila wahid min hadhihi almadhkurat as-saliha litakfir, kila moja hapa tulizozungumzia unaweza yani inaweza ikakusamea madhambi yako. Fa in wajada ma yukfaruhu min as-saghair, na akipata ambao madhambi yake madogo ambayo yanasamehewa, kafara, utasamehewa. Wa in lam yusadif saghira wala kabira, na haifanani makubwa wala madogo. Kutibat bihi hasanan, unaandikiwa hasanat. Warufiat lahu bihi darajat, na unanyanyuliwa darajat zako. Wa in sadafa kabiratan au kabair, na haifanani kabira au kabair. Walam yusadif saghair, na haifanani na saghair. Rajauna an takhaffa min alkabair, tunataka madhambi yetu makubwa yapungue. Waqala Ibn Taymiyyah, na akasema Ibn Taymiyyah, wa takfir at-tahara was-sala was-siyam wa siyamu Ramadan wa Arafa wa Ashura lis-saghair faqat, yani tahara na swala na kufunga Ramadhani na Arafa na Ashura inasamehe madhambi madogo tu. Naam Sheikh.
Naam, kama alivyotuambia Sheikh wetu Ayman kwamba siyamu yaumi Ashura yakfira dhunub, ukifunga siku ya Ashura unaghafirishwa dhambi zako. Naam, inshallah sasa hivi twenzetu kuna mapumziko, alafu inshallah tutarejea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pili, kuamini malaika. Ya kwanza kuamini Mola Muumba, ya pili kuamini malaika, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake. Ya tano kuamini siku ya mwisho, ya sita kuamini kadari za kheri na pia za shari, zatoka kwake Mola, zatoka kwake Mola. Arkanul imani sittatu fi dini, fi dini al-islami, dini al-islami. Arkanul imani sittatu fi dini, fi dini al-islami, dini al-islami.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote. Mfano, ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerejea tena katika kipindi chetu cha Nyota ya Kesho. Kama tumevyoangalia kwenye awamu ya mwanzo, kama tunatakiwa kufunga siku ya Ashura na siku ya tasa, au kama hujaweza ufunge siku ya Ashura na ya mbele yake. Naam, anasema an Abdillah bin Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdillah bin Abbas rehma za Allah ziwe juu yake, qadama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina town faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura, amaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Faqal, amesema ma hadha, hii nini? Qalu, amesema hadha yaumun salih, hii siku ya hii leo ni nzuri. Amesema kwa nini? Wamesema Wayahudi, najja Allahu fihi Musa wa bani Israil, hiyo siku Allah amanaji Musa na bani Israil, amanusuru Musa na bani Israil min aduwihim, kwa katika maadui wao kwa anaitwa Firaun. Fasama, wameifunga. Faqala, wamesema ana ahaqu bi Musa minkum, mimi na haki kuliko Musa kwenu nyinyi.
Juu ya Musa, juu ya Musa.
Naam, juu ya Musa. Fasama, ameifunga. Wa amara bisiyam, na imeamrishwa kufunga. Naam, shekh wetu Ayman. Naam, na hadithi yote? Naam,
Sasa hivi nitaongelea kuhusu maratib siyamu Ashura. Waqad warada fi sahih Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qal, amesema hina sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alivyofunga Mtume sallallahu alayhi wasallam yaumu Ashura, siku ya Ashura, wa amara bisiyami, na akaamrisha kuifunga.
naam, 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 sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, naam,
Qalu ya Rasulallah, Wakamwambia, we Mtume wa Allah, faidha we Mtume wa Allah, wakamwambia we Mtume wa Allah, yani alikuwa wanamwambia we Mtume wa Allah, yani si tupo kama Mayahudi, hapo ni siku tuadhimu lyahud, Mayahudi wanaiheshimu.
Naam. Naam.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
fa idha kana al-amu al-muqbil insha Allah, ikija mwaka mwingine insha Allah, sumna al-yawma at-tasi', tutafunga siku ya 9, maal yawma al-ashir, na siku ya 10.
Naam. Naam.
Qal, ikasema falam yati al-amu al-muqbil, na haijaja mwaka ujao, hatta tufia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ila alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, Sheikh wetu Ayham, umetupa hadithi ipi leo?
At-takhyir fi siyam. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, kana Ashura yusamu qabla Ramadan falamma nazala Ramadan kana man shaa sama wa man shaa aftar.
Naam.
Ilikuwa Ashura ni yani inafungwa, watu wanaifunga sana, yani kila ikija Ashura lazima uifunge kabla ya Ramadhani.
Naam.
Ilivyoshushwa Ramadhani ikawa ambao anataka kufunga afunge na ambao anataka kufunga afuturu. Wa fi riwayatin ukhra, na kuna riwaya ya pili, kana yaumu Ashura, ilikuwa siku ya Ashura, tasumuhu Quraish fil jahiliya wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu fil jahiliya.
Naam. Naam.
Yani walikuwa Quraish wanaifunga kuna jahiliya na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifunga kuna jahiliya.
Naam.
Falamma qaddama almadina, alipoenda Madina, amara bisiyam, ameamirisha kufunga.
Naam.
Falamma faridha Ramadan, ilipofaridhisha Ramadan, taraka yauma Ashura, ameacha yauma Ashura. Faman shaa sama wa man shaa taraka, ambao anataka kufunga afunge na ambao anataka kufunga aache.
Naam. Naam. Karibu Sheikh wetu Muhammad.
An Hamid ibn Abdurrahman annahu sami'a Muawiyatih radhiyallahu anhu, kutoka kwa Hamid ibn Abdurrahman annahu sami'a, amesikia radhiyallahu Muawiyatih ndo radhiyallahu anhu, yaqul, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, amemsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hadha yaumu Ashura walam yaktub Allahu alaykum siyama, hii ni siku ya Ashura na Allah hajakuandikieni.
Naam.
Wa ana saim, na mimi ni mafunga. Faman shaa falyasum, na aliutaka afunge. Wa man shaa falyaftur, na alikuwa hataki afunge akule.
Naam, baada ya hapo insha Allah tutaongelea kuhusu kisa ya Musa na Firaun. Nani atatolea kisa yake angalau kiduchu?
Zamani alikuwa Firaun na Musa laanatullahi alayhi.
Naam. Naam.
Yani zamani alikuwa Firaun alivona, alikuwa yeye anajifanya yeye ndo Mungu.
Naam.
Sasa siku moja akalala, akaota ndoto kuna moto umetokea na niliu
Kuhusu kutoka Bait al-Maqdis inakuja kwake yeye,
alafu ukataa yani kuchukua unaniliu wake ufalme wake. Sasa hiyo ndoto alivyoamka asubuhi akawaambia wenzake, wakasema itakuwa kuna mtoto ataja kuzaliwa alafu ataja atachukua huo unaniliu wako naniliu sasa ufalme wako.
ufalme wako. Naam.
Akasema yani akawa kila mjamzito katika Bani Israel akizaa mtoto lazima akizaa mwanamke anaachiwa na akizaa mwanaume anachinjwa. Akaambiwa basi kuna hamu unaachia, unawaachia na niliu Unawaadhbah na kuna unawachinja na kuna nyingine unawaachia.
Subiri, subiri. Mu'min, tutolee dalili ya kuwachinja. Firauni alivyokuwa anawachinja wanaume.
Wa inajjainakum min ali firauna yasumunakum su yudhabbihuna abnaakum.
Dalili hiyo hapo ni mwisho kabisa. Dalili ya
Aliposikia hivyo habari ya kutokea kwa mamake Musa, ndipo Musa bado hajazaliwa. Kwa hiyo kina Firauni kwa wanamsubiri mamake Musa alipohamjua sasa kama huyo ndo mtoto wake. Sasa alikuwa anamsubiri ili atoke, ili apate atoke azae. Kwa hiyo mamake Musa ameenda sehemu mbali, wala hajaonekana, ametoa amezaa mtoto, ndio huyo hapo Musa ameshatoka sasa. Baada ya hapo akasikia habari, akaanza kupata na hofu hofu. Ndio maana Allah anasema kwenye Qurani, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna laradduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Amesema Allah kwamba usiogope wala usihuzunike, tutakurejeshea kama ulivyomwona mwanzo. Ndio hapo mama yake Musa akashona ile nini, afu akamtia kwenye bahari, akaenda pole pole, akaenda mpaka bustani ya Firaun.
Akaenda mpaka akafika kunena ya Firauni,
Alikuwa anaenda kidogo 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 mpaka
Na ndio akaenda mpaka bustani ya Firaun,
mpaka akafika. Alafu sasa wakaja watu wa Firauni wakamuona, wakampeleka, wakaenda wakampeleka kwa nani?
kuni shamba ya wanawake, lakini
Wakaenda wakampeleka
kumpeleka kwa Asia,
kwa Firauni.
ndio mke wa Firaun, kwanza kampeleka kwa mke wa Firaun. Naam, kuna koli.
Wakataa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sumaya Khalfan, vipi hali yako?
Jambo, nataka nikusomeeni Qur'an aya kidogo za Musa.
Naam, inshallah, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه.
قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Naam, asante sana.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Naam, asante sana nini Sumaya Khalfan.
Sheikh Sumaya.
آية.
Asante sana Sumaya.
السلام عليكم.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Naam, kama alivyosomea Sumaya Khalfan ametusomea aya zingine za Firaun. Hasa tunaendeleza pale alipomwona vile bustani ya Firaun alifika, waliolipo ni shamba ya wanawake. Kwa akampeleka kwa mke wa Firaun. Mke wa Firaun yani kwa sababu mke hajawahi kupata mtoto toka alivyooa. Hajawahi kupata mtoto.
Na imepita miaka mingi hawajapata mtoto.
Hawajapata mtoto.
Akamwambia Firauni, usimuue huyu, inawezekana akatufaa.
Ndio usimue. Ndio maana akasema
Ndio maana akasema au natakhidhahu walada.
wahum la yash'urun.
Kumbe huyo hapo ndo ambao ataja kuchukua ufalme wa nanili.
Naam. Baada hapo
Akawa ana njaa, Musa akawa ana njaa na hataki nyonyo la mtu yoyote.
Ila yule aliyomzaa alimtia kwenye maji ni mamake, lakini watu hawajui kama huyo ni mamake, anapenda maziwa
Mama yake
kwa hiyo ndo
yake.
akamwambia dada yake, nenda kamchungulie. Alivyoenda kumwona akaona wanamzungusha huku na huku, akaona wanamzungusha huku na huku, lakini hataki nyonyo lolote. Akaenda akawaambia
Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu wa hum lahu nas.
lakum wa hum lahu nasihun.
niwaonesheni nyumba ambao mkienda anaweza kunyonya maziwa. Wakasema ndio. Akaonesha, ndo akarudishwa tena kwa mama yake,
Ndio nakuja
Naam. Ndio maana akasema
Na watu hawajui kama
farajanahu
faradad, na
usubiri, na watu hawajui kama ni mamake.
ndio maana ikasema ikatoka kuna aya kuna Qur'an, faradadnahu ila ummihi kay taqurra aynuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqq walakinna akthara an-nasi la ya'lamun.
rajana.
Tukampeleka kwa
tukamrudisha tena kwa mama yake.
mamake ila asihuzuniki.
Na wale waliompeleka kwa mamake wamesema kila siku utamnyonyesha na tutakupa pesa.
Kumbe
Lakini mamake hajakubali kwa sababu amesema kuna watoto ndani, tuna na watoto huko nyumbani. Ndo mke wa Firauni akamwambia basi tutakuja kumletea mtoto huko utamnyonyesha nini.
sasa alafu tunakulipa. Sasa aje mama anamnyonyesha mtoto wake, alafu analipwa hapo hapo.
Kitu inachekesha. Naam.
Baadaye Firaun Musa alipokuwa mkubwa akaenda kwa nani, akaenda akawa anapita, akakuta mtu amekaa anagombana na nanili,
Walamma dakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulain yaktatilan hadha min shi'ati wa hadha min aduwi.
akamkuta mmoja min Bani Israil na huyu hapa mmoja kwa Firaun. Akaenda akamwita yule naniliu, Musa, njoo unisaidie. Musa akaja akampiga yule naniliu,
Sio kumpiga, amemsukuma tu hivi. Ameanguka chini aka.
ameanguka chini. Hapa akasema hadha min amali shaitan, hiyo hapo ni kazi ya shetani.
Innahu aduwwun mubin.
Yani Musa alikuwa na nguvu za watu 10.
Nguvu za watu 10.
Naam, baada hapo insha Allah tutaendelea Jumapili inayokuja, na mkumbuke wapenzi watazamaji, tunatakiwa kufunga siku ya Ashura kesho. Kama haujaweza unaweza
Kujifundisha, naweza mkajifundisha kidogo kidogo.
na mfundisha watoto wenu na wale wote tuliokuwa mnao.
Na nasiha yangu kwenu, yani lazima mfunge siku ya Ashura na baada yake na Jumanne.
Naam. Naam, Sheikh Naim, naona nini?
Nasiha yangu, yani mtu akikosa naniliu Ashura ile ya kabla yake anatakiwa afunge Ashura siku ya 10 na inayokuja.
Na inakuja yake. Naam, Sheikh.
Basi
La kama hajafanya hivyo anakuwa naniliu, na kama hajafanya hivyo anakuwa amefanana na Mayahudi.
Yani Muhammad, sema nasiha yoyote unawaambia nini?
Naam.
nasiha yangu, kama lazima mfunge, hata kama watoto hawajui, fundishani Kidogo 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 mpaka mwisho atazoea kufunga.
Naam. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na inshallah tutaonana Jumapili inayokuja. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.